Mpendwa wetu akafika hapa kutoka nchi ya mbali. Wateule wa Bwana, Mungu azidi kuwainua na mzidi kutuombea. Na pia nawashukuru wale watu wa Tanzania kwa kazi nzuri mliofanya mkiwa pamoja na watoto wetu. Mbarikiwe. Kwa majina ya Wenga Florence.
Madhabahu, watumishi wa Bwana, Wakristo wote, majirani, marafiki na familia, na wasalimu katika jina la Bwana. Naomba wote kama tuna amani tupunge mkono. Sauti yangu inasikika? Kwanza kabisa, kwa majina naitwa Happy Godwin Mshana. Mimi ni Mtanzania halisi. Kwa kule kwetu mimi naitwa, ninatoka mikoa ya kaskazini. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sikutegemea kama siku ya leo nitaweza kusimama mbele yenu. Kwanza nilikuwa naomba Mungu anifute machozi. Nililia vya kutosha, nilizimia kila wakati kule, lakini nikasema sio dawa kwamba sitamwamsha George. Sipendi sana kueleza historia ya maisha yangu na George. Ni mume wangu mpendwa, alikuwa hapendi kuniita mke, alikuwa ananiita mpenzi. Mpaka hata watoto wake hawa wadogo hawakuwa wakiniambia baba anakuita, wananiambia mpenzi wako anakuita. Yaani ni zaidi ya mume. Ndio maana sitataka kueleza historia yangu ya maisha na mume wangu. Ninakiri tangu amenioa sijawahi kumwita mdhamini au mchungaji au ndugu kwa ajili ya kushtaki tatizo lolote la kifamilia. Ni mimi na yeye. Kwa hilo ninapenda kwanza kumshuhudia Mungu kwamba tangu amenioa alikuwa ananisihi kwamba nitakapolala unipeleke nchi ya Kenya, ardhi ya nyumbani. Lakini mauti yalipomfika niliwaza namfikishaje, kwa sababu mwanzoni aliugua, alikuwa na tatizo, tukahangaikia. Alivyokuja hapa nyumbani, ndugu, marafiki walimshika mkono kwa ajili ya kumuuguza. Kipindi anakuja kuuguza nyumbani, na mimi nilikuwa nauguza mtoto mmoja ambaye nilishindwa kuuguza watu wawili kwa wakati mmoja. Lakini wakati ule alivyorudi alipona. Msije mkauliza kwamba mbona mmeambiwa ghafla anaumwa, ghafla anawaletea mwili. George alikuwa mzima. Magonjwa yale ya kawaida ya kwenda hospitali, malaria, tumbo, yalikuwa ni magonjwa ya kawaida. Lakini siku hiyo ghafla akiwa amelala tu asubuhi kwenye saa 10, nilimwona anaenda uani mara kwa mara. Nikamuuliza tatizo nini? Akaniambia tumbo linauma. Nikamuuliza linaumaje? Akanionyesha kwamba linauma upande mmoja. Nikamwambia basi twende hospitali. Akasema hapana, yamebaki masaa machache asubuhi utanipeleka. Sikukubaliana naye. Nikaita usafiri, nikamkimbiza hospitali tarehe 27 asubuhi ya saa 11. Nilimpeleka, wakamfanyia vipimo, uchunguzi ukafanyika, akabainika na tatizo la uvimbe kwenye utumbo. Uvimbe huo ulienda mpaka kwenye ini. Basi madaktari walijitahidi kumsaidia mpaka saa 8, saa 9 wakaniambia wananipa rufaa kwenda hospitali nyingine. Nikaridhia. Lakini wakati tunamwandaa kwenda hospitali hiyo alibadilika akazidiwa. Wakanisihi kwamba nivumilie pale wamhudumie, akipata nafuu tumhamishe hospitali. Lakini jinsi walivyokuwa wanazidi kumhudumia, badala ya kupata nafuu alikuwa anazidiwa. Kwa hiyo ilipofika saa 3 nadhani kwenye dakika 48 kuelekea saa 4 tarehe 28 ndipo alipofariki. Kwa hiyo George ameugua kwa siku moja tu, saa 11 mpaka saa 3:30 George akafariki. Kwa hiyo msije mkasema labda yule mama alikaa na yule baba akaugua muda mrefu bila kujulisha ndugu. Hapa tupo wote ni wanadamu, ni Wakristo. Lakini kumsihi kila mmoja ufahamu wake ukapokea jambo hili ni gumu. Nimeweka wazi ili mjue kwamba hakuugua muda mrefu, kwamba ndugu mlioko huku hamkujulishwa. Hilo naomba mlipokee. Jambo la pili.
Mshukuru Mungu kwa sababu ya kuweza kutii ile sauti ya kurudishwa nyumbani. Kwangu iliniwia vigumu sana. Maana nilikuwa namtania namwambia, wewe unakufa, natumia hela zote kukupeleka nyumbani, watoto watasomaje? Akasema utaweza. Nikawa namtania namwambia, mimi nitakulaza pale kwenye chungwa, ardhi umeinunua, nyumba umejenga, kwa nini ukimbie kwako? Anacheka ananiambia, ah, utanipeleka tu. Kwa hiyo hakusema zile dakika za mwisho kwamba nipeleke, ila ni sauti ambayo alikuwa ananiambia. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa maombi. Niliona Mama Lusiri, Kennedy umemzika Tanzania. Na tena George mzike Tanzania? Hapana. Ila nashukuru kabla sijaendelea kwa walionishika mkono, nikapata nguvu, ujasiri wa kuhangaika. Nilikuwa mfiwa, lakini nilikuwa napanda pikipiki kwenda kuhangaikia vibali kwamba huu mwili unafikaje. Kule kwetu ni ngumu, nadhani hata nyie mnashuhudia. Ukifa hapo ukipelekwa Tanzania ni ngumu, inaweza shindikana ukazikwa hapa. Kwa hiyo na kule kwetu ni hivyo hivyo, lakini nina ndugu, siwezi nisemeje juu ya ndugu zangu. Walitoka mbali mno, walihangaika wengine na migration, wengine kwenda vifo na Rita ofisi kupata vibali. Mungu alivyo mwema. Ninaomba niwasimamishe watu ambao tangu ninaanza mpaka wamehakikisha George amefika hapa, na walikuwa marafiki wa karibu. Naomba nimsimamishe dada yangu mpenzi ambaye ndiye first born kwetu, Mama Godi. Shangazi yangu mpendwa, ni shangazi, ni mama, ni baba, huyu alinilea tangu ninazaliwa. Huyo hapo. Mdogo wangu ananifuatia, mjomba Manu, popote ulipo, huyo hapo. Ninaomba, nina stafu wawili ambao tangu tatizo limenipata ndio walionisaidia kushughulikia hii kazi. Stafu wale pale. Jamani, hii timu ndio iliyonisaidia hata kufanikisha kuleta mwili wa George. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea, tuendelee kuwaweka mikononi mwa Mungu. Dada zangu, ndugu zangu, nashukuruni kwa upendo wenu. Si hao tu, ni familia nzima. Mimi sina wazazi, sina baba, sina mama tangu George ananioa. Lakini nina ndugu wa baba, ndugu wa mama. Ndio walionishika mkono maisha yangu yote mpaka leo. Sasa ninapenda kusema hivi. Sipendi nirefushe na maneno mengi. Pia ninashukuru sana familia yangu. Naomba msimame watoto wangu wote. Watoto hawa napenda kuwajulisha. Nitawarudisha nyuma kidogo. Mimi wakati George ananichumbia ananiambia mimi ni baba, George hakuniweka wazi ana watoto wa kiume huku. Watoto hawa niliwajua baada ya kuridhia kwamba George nimekupenda. Niwaambie hiyo siri. Hakuniambia mimi ni baba wa familia, aliniambia baada ya kuitikia kwamba nimekupenda. Sasa nilipoletwa katika hili boma, niliwapenda hawa watoto. Chanzo cha kuchukua hawa watoto Kenya kuwapeleka Tanzania haikuwa George. Ni mimi nilimwambia George ninawachukua. Kama Kevin nilimchukua, hata baba yake hajui. Akapanda gari, amefika Tanzania, baba ananiuliza, ah, huyu jamaa amekuja kujaje huku? Kwa hiyo napenda niwasihi wazazi au ndugu jamaa wa hawa watoto mlioko huku. Hawa ni watoto wangu kabla sijaanza uzao wangu. Naomba nirudi kaeni, naomba nirudi kwa Deye. Mungu ni mwaminifu sana. Nilikuja msiba wa baba mkubwa wake George Mzee Kirilo. Deye kakiwa katoto kadogo akiwa na mama yake. Nadhani walikuja msibani wakamwita George mahali, mama akawa anaongea na George. Mimi sikuambiwa, lakini nikapita wakati wanaongea, kuna hisia fulani niliziona. Nikamwita George nikamwambia, yule dada uliokuwa unaongea naye mwenye mtoto ni nani wako? Akaniambia hapana, nilikuwa naongea naye tu. Hakuniambia kwamba amezaa naye. Ila tuliporudi Tanzania nilijiuliza, nikasema haiwezekani. Nikamwambia Wewe una mtoto mwingine, hutaki tu kuniweka wazi, lakini huyu mtoto atakuja kwenye boma lako. Nilivyoona haya mambo yamekaa kimya, Mungu alivyo ajabu, kabla ya siku 4 George kufariki, pamoja na miaka yote mimi najua nina mtoto yuko kwenye listi yangu, lakini nikamtuma binti yake mdogo Anita, simama. Alikuwa amekaa na baba kabla ya siku 3 baba kufariki. Nikamwambia, Anita, kuna kaka yako simjui jina, hebu nenda muulize baba yako kwamba idadi ya watoto wa kiume ni 4 au ni 3. Jibu alilonirudishia, alimuuliza umejuaje? Mama yako alijuaje? Lakini akamkubalia kwamba watoto wa kiume ni 4. Kwa hiyo mimi ninakiri familia ya Deye popote mlipo. George hakunikabidhi Deye, ila nilijikabidhisha mimi. Ninavyoishi na hawa wengine, Deye ni mtoto wangu. Watu wanasema mama wa kambo ni mbaya, lakini sidhani. Ningekuwa mbaya mimi Mtizedi, watoto wa George wasingejua Tanzania. Elimu zao baba alikuwa anatoa ada, lakini hajui shule walizosomea. Waulizeni hawa hapa, mimi ndiye nilikuwa nasimamia. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu. Nimeona kama wazazi wa Deye mna hofu, hata kama inahitajika kulipa fidia George aliyotakiwa kulipa, nitalipa mimi kukomboa huyu mtoto. Siko kwenye boma la goreho kuvuruga, niko kwenye boma la goreho kujenga. Kwa hiyo naomba mniombee, upendo uendelee. Nyie ni ndugu zangu. Mama Luziri, naomba nikiri, familia yako ni familia yangu, sitakuacha. Sitegemei kwenda kuanzisha familia kwenye boma lingine. Mimi bado ni mwali wako, nitakuja, maana mume wangu nimemweka pale, baba yuko pale, enda anajua utakuwa hapa, sitawaacha. Mawifi zangu, tushikane mkono, naombeni upendo. Kule kwetu ni mbali Tanzania. Mimi nikikaga miaka siji huku mnalalamika. Haya, nyie hamji Tanzania, mimi nisemeje? Eti mimi naweka wazi yale ya moyoni, sipendi kuyaweka nikiwa na masikitiko. Maana nilimsihi Mungu nikasema, tukifanikiwa kumfikisha George alikolala baba yake, sitatoa chozi. Niliweka nadhiri na binti yangu mdogo akaniambia, mama, leta mkono tuape, utalia tena baba amelala. Kwa hiyo silii, lazima niseme yale ya moyoni. Jambo lingine, mimi naomba tu ushirikiano, upendo kwa familia. Shemeji yangu, popote ulipo, ninakuomba mpende mama, mtunze mama, mthamini mama. Mume aliyebaki kwangu ni wewe tu, wengine ni watoto. Upendo wa watoto ni tofauti na wako kwangu. Wewe ukiwepo ukisema mpenzi wangu umekuja karibu, nitapata faraja kuliko watoto kuniambia mama karibu. Naomba ubadilike, na mama atapata faraja wewe utakapokuwa karibu yake. Wifi Jennifer, nashukuru sana kwa upendo wako wifi yangu. Tangu nimeolewa nikifikaga hapa, badala mimi nikupikie unanipikia. Kwa umri wewe ni mkubwa kwangu, lakini nikijaga hapa wewe unakuwa mtoto kuliko mimi. Mungu akupe uzima. Mungu akupe uzima. Nakupenda sana wifi yangu. Mawifi wengine tunapendana. Tangu nimeolewa sijakwazana na mtu, tuendelee kushikana. Ndugu wote, kuna ndugu wengine marafiki na wajua kina Mahedi na wengine wengi ambao siwajui majina, lakini najitahidi kuwasalimia. Ninaomba familia hii tuishike mkono. Semeni mke wa George yuko Tanzania. Endeleeni kuniombea, ninawapenda zaidi. Naomba Mwenyezi Mungu atubariki. Watumishi wa Mungu, najua mna kazi nzito kuhusu Wakristo. Sitaacha kusema baba alikuwa mtumishi wa kiroho, mama alikuwa huko, mawifi wote nadhani ni viongozi wa kanisa. Ninawaomba wakati mwingine hata mkishindwa kushirikisha Wakristo, nyie viongozi fungeni kwa maombi.
Na mimi kule niliko nitaendelea kwa maombi. Naomba tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja. Nawapenda sana. Karibuni Tanzania. Ukifika Arusha unaweza ukauliza wilaya ya Karatu, ukafika kwa George. Usiseme naenda kwa mke wa George. Sema naenda kwa George kwa sababu ana boma. Mwili nimeuleta lakini nafsi tuko nayo. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Mungu awabariki. Asante.
Asante sana. Nafasi nahitaji wafanyakazi waliokuwa wanafanya na marehemu George. Asante sana.
Habari za saizi, poleni. Kwa jina naitwa Ali, mimi ni mfanyakazi mwenzie, ni kiongozi George kwangu. Asante.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Faida Klaveli. Mimi ni mfanyakazi mwenzake na George. Tumetumwa na kampuni. Mkurugenzi pamoja na wafanyakazi tulipokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Maana George alikuwa ni mfano wa kuigwa ndani ya kampuni. Tangu tulipopata taarifa hizi, kampuni ilishirikiana pamoja na familia ili kuhakikisha shughuli nzima ya maziko inafanyika. Tungeweza kuja wengi, lakini ilikuwa ni ngumu. Ni kipindi cha ubize, ni kipindi cha kazi. Kampuni iliamua kututuma sisi kama wawakilishi. Tumekuja kushirikiana pamoja nanyi. Tumeumia sana na tunazidi kulia, kwani George alikuwa ni mfano. Tunakiri wazi, hakuwa mfanyakazi, alikuwa ni mtu wa kujituma zaidi kuliko yote, na alikuwa ni mshauri. Tunaweza tukasema maisha yake yalikuwa ni sadaka kwa wafanyakazi, maana pia alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya wafanyakazi. Alitufundisha nidhamu, alitufundisha kujituma. Kupitia yeye tumejifunza mengi. Na sisi basi tunawahusia vijana wake mliobaki, muwe mfano wa kuigwa kama baba yenu alivyotuacha. Kweli tumeumia sana na tuna masononeko makubwa. Kampuni imesema iko pamoja nanyi, iko pamoja na jamii yote. Tunatoa pole kwa mama mzazi wa George, lakini pia tunatoa pole kwa mama mjane. Tunatoa pole pia kwa watoto wote. Mungu awabariki na Mungu azidi kuwalinda wote. Asanteni sana.
Jirani. Mzee wa mtaa.
Asante. Mimi si mzee wa mitaa, mimi ni jirani. Kwa haya yote nashukuru waanzilishi.
Haya, tutulie kidogo. Amesema sio mzee wa mtaa, ni jirani.
Yeah. Hivyo tena ni kiongozi wa development katika area hii. Kwangu ni 1 kilometer kutoka hapa. Kwa hivyo naifahamu huyu mjamaa, sababu mama wa nyumba hii ambayo imetajwa 1966 nimekuwa nikiwa hapa wakati ya kasi kasi kidogo ya jamii katika eneo hili karibu Sukuti na sawa. Alafu baadaye nikaletwa Kenya ili nisome, nikasoma mpaka chuo kikuu ambaye nilikuwa hapa Nairobi. Kwa hivyo Watanzania ninaelewa nyinyi sana, hata kuna jamii wetu upande ya Busekwe na upande wote. Pole sana kwa hayo. Nyumba hili nakumbuka several times tukiwa hapa jamii kwa chief's office, nimekuja mara mbili tukiwa na mama tukawakatia hawa vitambulisho ambaye ni ngumu kwa wengine. Kumekuweko na msukosuko kidogo ambaye wazee wa mitaa na pamoja na wengine kulikuweko na siasa kidogo kidogo ya Ford Kenya, wakanyima vitu vingi nini nini nini. Hata mimi mwenyewe nikanyima vitu mingi mpaka nikachomwa nyumba yangu, ilikuwa siasa na ilikwisha. Kwa hivyo tutakaa na amani. Yale ambaye ningetaka kuambia jamii area hii, pesa ya Pengine MC angesema, sitaki kutaja mingi, imerudishwa ya bursary, mungoje kidogo mtapata kwa mashule yenu, nikiwa mmoja wapo karibu na hiyo. So nimekuwa mwalimu nikifunza ile kitu inaitwa maths physics ambaye ni tafu kwa wananchi wengi.
Asante.
Asante.
Kanisa ambayo linasimamia matanga haya, mimi ni jirani na tena mimi ni kiongozi wa nyumba kumi katika sehemu hii. Kwa majina ninaitwa Patrick Namunyusa, wangu ni hapo nyuma tu. Kwa hivyo mimi nilisimama kwa sababu kuna majirani wengi hapa na sikuona jirani akajitokeza. Nikaona mwenye ametoka hapa akajitokeza, lakini tunaelewa. Kwa hivyo amesema vile anahusika na hapa na tunakubali. Kwa hivyo mimi kusimama kwangu nataka niwapongeze nyumba kumi wa sehemu hii Mwangaza Block. Wengi wao ni wamama, wanaume ni wachache. Nataka niwapongeze kwa sababu jambo linapotokea hao huwa mstari wa mbele sana. Kwa hivyo nataka niwapongeze kama mwenyekiti na waendelee hivyo hivyo. Jambo la pili, nataka niulize wale wageni wanakuja sehemu hii, lazima utafute na ujue nyumba kumi nani anahusika, kwa sababu mnapojua katika nchi yetu ya Kenya kuna mambo mengi yanatendeka, na wewe ukihamia mahali ni vizuri ujitambulishe. Jambo la mwisho kutoka kwangu ni kuhimiza wazazi nyinyi, watoto wamefunga, shule zimefungwa kwa mawiki matatu. Kwa hivyo ningependa niwaombe muhakikishe watoto wenu wanakaa vyema hadi watakaporudi shuleni tena kwa muhula wa tatu. Kwa hayo machache nasema Mungu awabariki sana.